Ukienda katika Suratul Jumaa aya ya 10, Allah anasema wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, enyi Waislamu mtajeni Allah kwa wingi sana na mtaweza kufanikiwa. Mtajeni Allah kwa wingi sana mtaweza kufanikiwa. Kama tulivyosema jana katika baadhi ya hadithi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fadhila kubwa sana, kuna fadhila kubwa sana. Nimehadithiwa na mtu ambaye yeye kwa siku 2500 mpaka 3000 anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoamka usiku na mchana. Anasema wallahi nakwambia Sheikh Rusaganya, nilikuwa ninaumwa maradhi ambayo siyajui, lakini moyo unauma, viungo, na kwenda hospitali wanaambia una matatizo ya moyo. Wallahi tangu nilipoanza kupata uradi huu kupitia mashekhe, sawa, kupitia mashekhe, akaniambia baadhi ya mashekhe hapa Magomeni, akaambia sio hapa kwako darasa kupitia mashekhe hapa Magomeni darasa mbalimbali, akasema wallahi hivi sasa nimepona. Salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Na akasema wallahi nikimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi nikiomba jambo langu linakwenda. Tumeelewana jamani? Na jana tulitaja hadithi, yule sahaba alimwambia ya Rasulullah, mimi nakuswalia sana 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 sana, nikuswalia mara ngapi? Mtume akasema niswalie unavyotaka. Akamwambia je, theluthi? Mtume akamwambia unavyotaka. Theluthi mbili? Mtume akamwambia unavyotaka. Je, kwa siku nikuswalie nusu ya siku nzima? Mtume akamwambia unavyotaka. Yule bwana akamwambia theluthi mbili? Mtume akamwambia unavyotaka. Yule bwana akamwambia basi mimi maisha yangu yote itakuwa ni kukuswalia wewe tu. Mtume akamwambia utaondolewa shida zako na utafutiwa madhambi yako. Nakumbuka hiyo. Sasa hii ni dhikri, ni uradi. Sasa hapa ukiongeza miski juu ya al-ud, natoa mfano sawa, hapa pana dhikrullah na hapa pana salatu ala nabii. Wewe unasemaje hapo? Ni hatari hiyo. Nimeelezwa na mtu, kama nimeelezwa na baba yangu mmoja katika imani, mtu mzima kwenye miaka 80 nadhani anakwenda, anasema ameanza kufunga funga ya Alhamis na Ijumaa tatu, ana miaka 9 mpaka leo yuko kwenye miaka 80, anaendelea na funga hiyo. La ilaha illa Allah, mpaka leo yupo hai mzee wangu, kanieleza mwenyewe. La ilaha illa Allah. Na ni wazee tunao misikitini bado wanaendelea na viungo vyao kusali, lakini sisi tunachoka mapema. Tumekwama wapi? Wazee wa maokoto, tumekwama wapi? Tunakwama wapi? Salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam na dhikrullah. Ndio maana Allah akasema wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Allah ni bora kuliko chochote. Haya,